Wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tuko katika sehemu za Mosiro, sehemu za Ntulele. Kutoka Ntulele kuja hapa ni kilomita 47, na hili ndilo kanisa ambalo liko katika sehemu hii ya Mosiro. Vile mnavyoona, wanaabudu chini ya huo mti, huo mti ndio wanaabudu chini yake, na hii ni baada ya mzee wa mji huu kufuatilia ujumbe katika sehemu hii, crusade ambayo inaendelea, na akaamua kutoa sehemu kwa sababu ya ibada ili watu wa Mungu wakafanye ibada katika eneo limetulia. Naona huo ndio mji wake, na tutakuja kuwaletea, mtakuja kumuona, tutamzungumzia baadaye, mtakuja kumuona. Ukiona nyumba ambayo anaishi, hiyo ndio nyumba yake. Ni nyumba ya kijana, yani ni maisha ya huku Masaini. Kwa hivyo mzee huyu ametoa sehemu kwa sababu ya ibada na amepeana kanisa sehemu ya kiwanja. Wale ambao mliangalia video ambayo ilitangulia, tulikuwa tunachimba, maana sisi wenyewe ndio sisi tunachimba tena choo hiyo, na tena tuweze kuhakikisha kwamba kanisa la Mungu limeweza kuwa. Kwa hivyo mpendwa, mahali popote ulipo, iwapo utaguswa kwa lolote lile, tunahitaji donation yenu kuhakikisha kwamba kanisa sehemu ya Mosiro limeweza kusimama, kwa sababu dhana ambayo iliwekwa kwa watu hapa na wachungaji wa Jumapili walisema kwamba hawa ambao wamekuja kuhubiri hapa ni watu wa Freemason, ni watu ambao ni wa Illuminati. Lakini wenyeji wa hapa baada ya kufuatilia ujumbe wameona hapana, kumbe wachungaji wao ndio wanaowadanganya. Hawa watu si wa Freemason, na ndio sababu unaona wengi wamejitoa na hata wameweza kuhudhuria ibada. Vile unavyoona hapo, wengi ni wale ambao wamehudhuria ibada, wamehudhuria crusade katika sehemu hiyo ya Mosiro, na Bwana anazidi kuwaonekania. Kwa hivyo tunahitaji donation yenu, tunahitaji manguo kama mko na manguo, maana hapa watu wako katika hali ambayo ni nzito. Wanakuwa na nguo moja, hiyo nguo ndio ataenda aoge, abadilishe, tena afue, tena apate kujivika. Kwa hivyo tunahitaji donation za nguo, zile nguo ambazo uko nazo hutumii, tafadhali chukua uweke pale pale Shauri Moyo, na zitaweza kutufikia hapa sehemu ya Mosiro, maana bado tuko hapa. Hii ni wiki ya kwanza tumemaliza, bado tuko na wiki mbili katika mji wa Mosiro. Kwa hivyo Bwana awajalie, tuma donation yako pale. Manguo zinahitajika, viatu vinahitajika, patipati zinahitajika na mavazi mengine ambayo yale ambayo hutumii, patia watu wa Mungu wakapate kuwa nazo. Pia Biblia zinahitajika. Ukipata nafasi, tafadhali lete Biblia zako, lete Biblia, donate Biblia mbili, tatu, nne, zile utakazowezewa, donate kwa watu wa Mungu, watu wa Mungu wakazidi kufuatilia ujumbe. Kwa hivyo tutazidi kuwaletea ujumbe, mambo vile yanavyozidi kutokea katika maeneo haya, na Bwana awabariki sana katika jina la Yesu, amen.